Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibratun, kisa na mazingatio. Kisa cha leo chamzungumzia bwana mmoja ambaye aliamua kusafiri kwenda kutembea katika miji mbalimbali ili apate kusoma mazingira mapya na apate kuongeza taaluma yake kwa kuona maisha ya watu wengine na mila zao na desturi zao. Katika safari hiyo aliangukia katika kijiji kimoja ambacho kilionekana ni miongoni mwa vijiji vya zamani sana. Katika hali ya kutembea kwenye kile kijiji na huku akitizama majengo yake, akitizama namna kulivyo, alitokea makaburini, sehemu kulikozikwa watu. Akaenda katika yale makaburi, ikawa yuangalia namna makaburi yalivyo ya zamani na nini. Ghafla akaona kaburi la mtu limeandikwa, huyu ni fulani bin fulani, alizaliwa mwaka wa 1980, akafa mwaka wa 2010, ilhali ameishi miezi miwili. Kwenye kaburi kumeandikwa namna hiyo. Huyu hapa ni fulani bin fulani, amezaliwa 1980, amefariki 2010 na ameishi miezi miwili. Yule bwana akashtuka, yawa vipi mtu azaliwe mwaka huu afe 2010 halafu aambiwe ameishi miezi miwili? Ikabidi aanze kuwatafuta wale wenye kushughulika na kuchimba makaburi, wale watu wa kijiji hicho, wamuelezee hii tofauti ya hapa ni tofauti gani. Katika maelezo aliyopewa, bwana mmoja amwambia, sisi katika huu mji wetu au katika hichi kijiji chetu, tunapomzika mtu twaandika mwaka alozaliwa na twaandika mwaka alokufa, kisha twaandika muda ambao sisi twahisabu ameishi muda huu. Kwa hiyo amezaliwa 1980, amekufa 2010, lakini muda ambao sisi twahisabu ameishi ni muda upi? Akamwambia, na sisi twahisabu muda wa mtu kwa matendo yake. Sisi twahisabu muda wa mtu kwa matendo mema aloyafanya. Hatuhesabu muda wa mtu kwa mwaka wa kuzaliwa na mwaka wa kufa. Na huyu kwa matendo aloyafanya ni sawa na kwamba ameishi miezi miwili peke yake. Ndio maana tukaandika amezaliwa 1980 akafa 2010, lakini ameishi miezi miwili. Hichi ndio kisa cha leo ambacho chatupeleka mimi na wewe katika mazingatio yake. Na mazingatio ya kisa hichi ni kwamba ndugu yangu Muislamu, usighurike na miaka mingi uliofikisha, usighurike na umri uliouishi mpaka sasa, kwamba wewe ni mtu wa 1960, kwamba wewe uliona Kenya ikipata uhuru, ukakaa mbele za watu ukajisifu kwamba wewe umekula chumvi, ukakaa mbele za watu ukajisifu kwamba wewe ni mkongwe. Kwa sababu mtu hapimwi kwa miaka aliyoishi, bali yuapimwa kwa matendo aliyoyafanya. Tuzingatie ndugu yangu, mimi na wewe, lau twafa hivi sasa, pengine tumeishi miaka 40, tumeishi miaka 60.
Lakini matendo tuliyoyafanya lau yatawekwa namna hii pamoja, matendo yetu yana muda gani? Kuna baadhi yetu tutajipata tuna matendo ya wiki moja tu, kwa hiyo kama tumeishi wiki ndani ya miaka yote tulokaa. Kuna baadhi yetu tutajipata tuna matendo ya masiku tu au masaa tu, na kuna baadhi tutajipata tuna matendo yaliyopita miaka tuloishi kwa sababu ya yale matendo yetu mema tuloyafanya. Na ndio maana utaona wingi katika maimamu na wanazuoni wakubwa wameishi miaka kidogo, lakini kwa matendo walioyafanya ni sawa na kuwa wameishi umri mkubwa. Miongoni mwa watu wa kupigiwa mfano huku kwetu ni mwanachuoni mkubwa Al-Allama Ahmadul Badawi, maarufu mwenye Badawi. Ameishi miaka kidogo tu, lakini kazi aloifanya haitoshi na ule umri wake alioishi, haziendani. Amefanya kazi sana mtu alioishi miaka 100 wakati umri wake ni miaka 50 na kitu, 53, 54. Miongoni mwa watu wa zamani wa kupigiwa mfano ni Al-Imamu Nawawi. Ameishi miaka kidogo tu, lakini kazi aliyoifanya utasema Al-Imamu Nawawi ameishi miaka 80. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu, tuutumie umri wetu katika kuuongeza, sio kuupunguza. Tufanye matendo mema ambayo yataufanya umri wetu siku tukifa tuandikiwe, huyu amefanya hivi, huyu ameishi muda huu, na huyu ameishi miaka kadhaa, lakini matendo yake ni mingi namna hii, kwa hiyo ni kama ameishi miaka hii mingi. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.